Mulekho kano wandika mubaba banyala bakhumala wakati wowote. Sasa khwilinde.
Maana hapa tuongelee shida ambazo zinatukumba sisi, tuambie viongozi wetu wakaweze kutusaidia na wakaweze kufanya jinsi inavyostahili. Kwa mfano vitu kama bursary ama support inafaa tupate, kama vitu kama hiyo pesa za welfare yenye inafaa tupee vijana, bado tukiwa comrades bado si ni vijana. Sasa inafaa watusaidie na hizo vitu ndio at least maisha yetu yaendelee vizuri. Kitu kingine tuko hapa hivi kama unity, cause wao wanasema we are the future generation, na tusingoje tu future ifike, acha tuanze saa hii. Ndio maana tuko hapa hivi tuongee kitu kimoja tukiendelea pamoja. Changamoto ambazo tunapitia shuleni, ya kwanza, tukiwa huko shuleni inafaa tunalipiwa school fees, na school fees kuna part inafaa itokee kwa viongozi ambao watunrule. Sasa unapata school fees inakuwa changamoto. Kitu ingine kuna maybe kuna zile pesa za kusapoti vijana, na tukikuwa wanafunzi tuko huko shule kama vijana, kuna vitu inafaa tufanye. Kwa mfano kama tu pesa ya kusaidia katika biashara iweze kutuendeleza.
That this slogan of being used by a certain politician coming here, he lures with some handouts. We want to end it. When we speak in one voice, we unite, we go for our leaders. Now we tell them, we are the youth, we are learning, we are learned. Which job opportunities are there? For example, hata pia sisi vijana as comrades tunaweza ungana organization yetu mkitu empower. Tukama hapa hata mtupee tender, we want such things to be in our midst, like to run vitu kama hizo. Comrade yako anapitia na challenges. Like I want to address this issue. Vijana wetu wanapoteza, unapata dada zetu. Many of them are cutting off of their academic. Why? Anaangalia mbabas ili hana anything, huyo nyumbani huko anaumia sana. Mzazi wake hana anything ya kumpea. Tutafanyaje huyo mtu tumsaidie? Viongozi wetu. Kuna hapa hivi, I want to address the issue of bursary. For example, bursary, mwanafunzi ako Moi, unamwambia travel akuje huko achukue check. Itakuwaje? Huyo mwanafunzi atakuwa anafanyaje? Anatumia transport. Huyo mwanafunzi ni background yake tuelewe ni kwaje. So it is a time as leaders we are calling upon. Si ati tunaanza tu mchezo, we are coming and we are speaking. We are going to speak in one voice. We are saying that we are going to remain united. Hakuna hapa mtu atatoka.
Comrades are really suffering outside there. Comrades are dying inside because of the government we have. We have no support as comrades. Unapata comrade anainama, hana kitu, school fees ni issue, hata kupata chakula pia ni issue. Mnasikia most of the times mnasikia ati kuna vijana fulani wamekufa kwa shule fulani. Why can't you ask yourself why are they dying and make a follow up? Comrades are really suffering out there. Hatuna school fees. When it comes to terms of bursaries, unaambiwa umeapply, unaenda hauko kwa list. Na imagine wewe kwenda shule, you are supported by the community. Ukaenda shule, walikuchangia pesa ndo ukapelekwa kule shule, but the government is not supporting you. Una expect comrade atoe wapi, mzazi atoe wapi? Because ukiona mzazi anafikiri kiwango cha kuchanga pesa na wanakijiji, it means hana ule uwezo kabisa wa kufundisha huyu mtoto.
And comrades, I think it is the highest time that we unite for a better Misikhu. Hii Misikhu ni yetu, and we have realized that we are fighting as youth and comrades. We are fighting. So I call upon all the youths of Misikhu that kindly let us unite. Let us unite. Tafadhali sisi wote tukuje pamoja. And once we are together as a youths of Misikhu, we are the majority, we are the tomorrow's leaders. And hii Misikhu ikiharibika, ni sisi ndio tutaumia. Tafadhali all the youths across Misikhu, let's come together. And what I will to say is that we have started a movement, and we believe that the force we have, the force we have started with, it is going to be a success. When we reach at the peak, we are going to have a very big movement at the end. Na pamoja tutakomboa hii Misikhu. We want to create job opportunities amongst ourselves. Tafadhali, let us not be divided because of the handouts. Let us not be divided because of our leaders. When we have insecurity issues across this Misikhu, it is from the youths. So kindly youths, when we come together, we are going to share a lot.
Wasichana na wavulana wetu hawataenda shule, warudi kijijini, watumike kama bloggers ama watu wa kutafutia viongozi kura, na kesho watuache.
Hivyo basi tunataka kuomba viongozi wetu kuanzia kwa area chief, MCA na MP na viongozi wote wa kaunti kwamba Misikhu na vijana wao, sababu mlisema viongozi wa kesho na kesho yetu ni wakati huu, mtushike mkono, mtulee, mtuelekeze hivi kwamba mtu akitembea Misikhu ajue kwamba pesa ambazo tunahitaji kama basari ama ambazo mmepeana zimefanya kazi. La mwisho, sababu vijana wengi ndio wanaoumia, viongozi wetu mahala popote ulipo, wengi wetu hatujamaliza masomo sababu ya kucheleweshwa kwa basari ama mgao mdogo. Hivyo tunaomba mahala popote ulipo, tafadhali njoo utusaidie.
Kuna wale wanafunzi ambao pia tunapewa help loan, upkeep. Tunaweza tumia hizo pesa pia kutumia kama side hustle ili tukaweze kujikimu na kuangalia vile vitu vingine. Jambo jingine ni kwamba wanafunzi wakati mwingi as the comrades, tunakuwa very much active online, na wakati vile vitu ambavyo tunapeana online kuna vile ambavyo vinaweza kuwa na some of the dangers hapo kando. Kwa sababu tukiangalia saa hii kuna wale vijana wengi ambao wanashikwa tu, wanauawa na wanapotea. So wakati ambapo tunasema the unit, wacha hiyo unit ikuwe unit of purpose for the security of ourselves, for the enhancement of each and every welfare that we are going through. La mwisho ni kwamba kwa sasa ndakana sasa tuanze kutengeneza database ya kuangalia kwamba nani amefanya course fulani, nani amefanya engineering, nani amefanya education, nani amefanya medical, nani amefanya nursing, nani amefanya civil engineering, so that hata hizo vitu wakati ambapo tutakuwa tunatengeneza mtandao wetu tuweke.